Kiaje pale ulivyokumbatiwa na Diamond Platnumz?
Pale Diamond alivyonikumbatia nilijisikia raha. Yaani nilijiona nipo peponi. Yaani mpaka nikapoteza fahamu, nikadondoka chini. Akaninyanyua tena akanikumbatia. Nilisikia raha, nilisisimka. Maana ana joto la peke yake. Sijawahi kulipata joto kama lile. Nalitamani tena. Jamani, Zuchu anafaidi. Yaani hapa natamani tena hata sasa hivi anikumbatie tena, ni enjoy. Nimejisikia raha, nimefurahi, nimesisimka. Kuna vitu niona vinanitembea mwilini lakini nikajizuia tu kwa kuwa mbele za watu. Lakini yale angenikumbatia labda tupo kwenye gari au sijui kingetokea nini. Yaani nimeenjoy sana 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 sana. Nimefurahi mno. Yeah. Yeah.
Hilo ni kumbato.
Hilo ni kumbato, kumbato la msanii wa duniani. Alafu ni mzaliwa wa Morogoro kwetu. Utaniambia nini? Eh?
Mtazamaji wa Bongo Touch, niko na Esther ambaye alipata nafasi ya kukumbatiwa na Diamond Platnumz Simba Morogoro. Esther, mambo?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Sawa bana. Kwanza nataka nifahamu unajisikiaje kukumbatiwa na Diamond Platnumz, msanii mkubwa Tanzania na duniani?
Yaani najisikia furaha kwa sababu katika hii Morogoro hakuna mwanamke aliyewahi kukumbatiwa na Diamond. Ni yage ambayo nilikuwa najihisi kama sijui niko wapi. Yaani tena kanikumbatia kwa huba. Kwa hiyo nilienjoy, nilifurahi sana sana.
Maana niliona amekaa na wewe kama dakika moja hivi.
Yaani hatari. Yaani nilifurahi mno. Nilifurahi sana.
Tuambie pale alivyokukumbatia. Yaani unajua kuna wanawake wanasemaga oh, wanaume wananuka vikwapa sijui nini na nini, unajua zile. Pale ilikuwaje wewe?
Kwanza yule ni msanii mkubwa sana. Sio Tanzania tu, ni dunia nzima anayewakilisha. Pia kuna baadhi hata wasanii wenzake hawajawahi kupata nafasi ya kukumbatiwa. Kwa hiyo mimi ni nafasi kubwa. Na ukiachana na hiyo bado I wish iendelee hivyo kwa sababu Diamond ni mzaliwa wa Morogoro. Unajua hilo? Kwa hiyo sasa kama ni mzaliwa wa Morogoro, afu mimi ni mtoto wa Morogoro, nitamuangushaje sasa kwa mfano? Yaani ni furaha, yaani siamini mpaka sasa hivi nikikaa hivi nikiangalia YouTube, yaani naona hivi ndo mimi au yeah.
Alivyokukumbatia pale, ulikuwa unajisikiaje?
Yaani nitamani kama lishuke godoro tulale tu moja kwa moja. Yeah, nilienjoy mno, tena nilienjoy sana kwa sababu mimi nilikuwa naona uoga mwenzangu akarelax. Kwa hiyo nilienjoy, nilifurahi sana. Ukiachana ni shabiki yake pia ni zawadi, yani ni kama zawadi, yani ile hali alionifanyia ni zawadi ya kwamba shukrani kwa kuwa wewe ni shabiki yangu.
Tofauti ya unajua una umri tayari ushakuwa teenager. Tofauti ya kukumbatiwa na kumbato ambalo ulipata kutoka kwa Diamond Platnumz, tuambie tofauti na najua ushakumbatiwa na wanaume wengine. Tuambie tofauti.
I say nashindwa kuielezea kiundani lakini moyo wangu ndo unajua unavyojisikia. Ni tofauti kubwa sana. Yaani kwanza ana joto la peke yake. Ni mtu fulani ambaye una enjoy, una relax, yaani mwili wake ni laini, uko simple. Yaani ninavyokuambia lile sweta nimetundika pale juu ya mlango. Kila nikienda nalinusa.
Kwamba ni laini.
Ni laini, yani ni mtu fulani ana joto zuri. Yuko, yani jamani, jamani acheni.
Joto?
Nataka kuongea.
Ana joto gani?
Ana joto la peke yake. Sidhani kama kuna mwanaume ana joto kama yule kaka jamani. Ni amazing sana.
Ulikaa pale kifuani.
Tena kana nibembeleza.
Unakwambia?
We. Yaani nilienjoy. Nilienjoy sana. Mwenyewe alikuwa anafurahi. Kila nikipiga magoti na nyanyua anikumbatie. Kwa hiyo nilifurahi jamani. Yeah.
Kwa sababu ni tumepata pia ni taarifa ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz ni mzaliwa wa Morogoro huku baba yake ni Mzee Nyange. Unaweza ukatuambia sifa za wanawake wa huku?
Wanawake wa huku bwana, ukiingia vibaya unaweza usirudi huko. Oh, shauri yako. Wanawake wa huku ni hatari.
Kwa hiyo Diamond akipata nafasi ya Kwako inaweza ikawa ni safari nyingine tena.
Ni ngumu, yule msanii mkubwa. Yule ni msanii mkubwa. Sidhani kama inawezekana hilo. Yule ni msanii mkubwa. Lakini ni mwanaume mmoja mzuri, yuko simple. Kwa sio mjua wanamuona hivyo, lakini yuko vingine kabisa.
Bana, ni story ambayo imekuwa kubwa. Watu wa Morogoro wanazungumzaje baada ya kusikia hizo taarifa kwamba msanii mkubwa wa Tanzania ni mzaliwa wa Morogoro? Wanazungumzaje watu wa Morogoro?
Hata wewe ukiambiwa kuna msanii mkubwa mkoani kwenu lazima uenjoy. Tunafurahi, tunajivunia. Tuna msanii, tuna bondia, tuna kiduku, tuna bondia mwingine huyo wa sasa hivi. Mandonga, tuna msanii Diamond, jamani, yani tuna enjoy. Tunafurahi sana sana
Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz, tetesi ambazo zinaendelea kwenye mitandao kwamba yuko na Zuchu, wana date, na wewe ulikuwepo jana, umeona ukapambana pale kuona namna gani ambayo umeipata lile kumbato. Umeshaona mara nyingi Zuchu unajua anakumbatiwa.
sana sana. Nyie Zuchu ana enjoy basi tu, ana enjoy sana.
Kama wewe ulienjoy dakika zile.
Sasa je, yeye wa muda mrefu? Ni vizuri, inapendeza.
Sawa, kwako wewe sasa una saizi watu wanakuchukuliaje kwenye jamii baada ya kupata lile kumbato?
Kwanza muda huo, Yaani muda huo huo natoka pale simu zinaingia, wewe umeenda wapi wewe, mganga wako nani wewe, mtoto wewe? Yaani ni kila mtu, lakini kuna kitu kimoja tu, vitu fulani viwili tu vinapishana. Kwani usingemwomba hela? Nikamwambia mimi yule ni shabiki, ni fans. Hela ni vitu vingine vinakuja, lakini pale nimeonyesha upendo, siwezi tu nikakurupuka. Nimeenda pale naomba hela, hapana. Kwa hiyo kitu ndio kinaniumiza sana mimi.
Wewe umebaki na historia ya kumbato.
Sio historia, yani haitatokea. Sitosahau. Sitosahau. Kwa kweli sitosahau. Sikutegemea kwanza kwenye maisha yangu. Hata pale nilikuwa naenda lakini kwa wasiwasi. Lakini nilipoona kaninyanyua. Nikamwambia Diamond, mimi nakupenda sana, nakufuatilia mno sana sana, nashukuru. Akaniagi. Kwa hiyo nimeenjoy. Nimeenjoy.
Unajua kuna warembo wanakutizama hapa, wanatamani unajua uwasimlie mbali mbali na kuambia kwamba ana joto, ni mlaini. Yaani wanatamani wasikie kuna kitu labda, kuna kitu extra kutoka kwa kumbato lile na wanaume wengine. Yaani unajua kuna namna,
Yaani wewe unataka uingie kiundani. Kawaida, yani ni kwamba hivyo, yani unajua ni haraka haraka nashindwa kuongea kwa sababu ile ilikuwa ni kama surprise ukanifanyia kwenye maisha yangu. Ni surprise. Surprise sio mpaka mtu akupe hela. No. Hata tu upendo wa dhati akikuonyesha pia ni msanii mkubwa, ni surprise, ni zawadi tosha, ni kumbukumbu tosha, kwa sababu kwa wanawake kama yupo, lakini kwa nadra aliyetokea kukumbatiwa na Diamond. Kwa hiyo mimi ni zawadi tosha, ni kumbukumbu tosha kwenye maisha yangu. Na sitoacha kumfuatilia, nitaendelea kumfuatilia na nitazidi kuwa na ukaribu naye kwa sababu tena ni wa kwetu Morogoro. Jamani, Diamond ni wa Morogoro. Kwa hiyo kuweni makini.
Tufahamishe sasa, kwa sababu tayari historia umeiweka kuwa mwanamke wa kwanza kukumbatiwa hapa Morogoro. Vitu gani ambavyo unajivunia sasa kama mtoto wa kike?
Mimi na vingi najivunia. Vingi tu najivunia. Vingi.
Kwanza mrembo.
Nzuri, na rangi asili, ya ni piskali, najiamini mbele za watu. Kwa hiyo unajua kujiamini nacho ni kitu sio kizuri, kitu ambacho watu wengi wanashindwa. Onyesha hisia, kama ikitokea bahati mtu fulani umekutana naye, onyesha hisia. Kwa hiyo nashauri sana, kama wewe kuna mtu unamuelewa hata kama sio msanii, mwambie, mfungukie, muonyeshe hisia. Yeye atajua afanyeje.
Sasa labda kuna wanaume ambao saizi kidogo wamekata mawasiliano kwa sababu ya kile ambacho kimetokea.
Hiyo ni siri yangu, nashindwa kuongea. Nishachika huko mtaani. Nimeachika mtaani jamani, kisa kukumbatiana na Diamond jamani.